Yaani shida ambayo iko na Wakristo ni kiburi kwa wanawake wa Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba wapendeni, sisi tunawapenda watu, wanaume wapendeni wake zenu, na mwanamke na ambaye ni amheshimu nani. Sasa mahali na kujaga ngumi zinatokea ni kutokuheshimu. Hapo tu ndio ngumi. Ngumi iwezi tokea mahali kwingine kama si hiyo heshima, kwa sababu sasa usidharau mume wako kwa sababu hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mume wako kwa sababu haleti kitu kwa nyumba yako. Usidharau mume wako kwa sababu ako na shida fulani. Siku moja Mungu atamuinua mume wako, na hiyo wakati umemdharau, umeondoka kwa hiyo nyumba, ndio unaona sasa yeye anafanikiwa. Utarudi kwa hiyo nyumba tena? Ha? Sasa mimi nimeamua maisha yangu sasa, nimepata mke mwingine amenisaidia, maisha yangu imekuwa mzuri. Sasa utarudi kusema hii ndoa ni yangu? Mimi siwezi kemea ndoa ya mtu ati mtu ameingia hapo na amesaidia huyo mtu amesaidika, nimwambie aende. Hapana, hiyo ni mbaya. Ama nyinyi mnaona aje?
Ni nzuri.
Eh?
Naona ni nzuri. Yeye aende atafute yake na yeye atafute yake.
Nzuri aje? Tafuta yake na wewe uliacha nyumba yako.
Ilikuwa yangu.
Ilikuwa yako aje? Nani amefanya amefaidika?
Ilikuwa yangu.
Nani amefanya ameinuka?
Hata mimi ninaenda tu sasa maisha yangu.
Kwa mfano niko na wewe, si ndio? Ukaleta ile kiburi, ukatoka, nikapata mwingine akakuja akasema, sasa mimi niko na idea, tutafanya hivi ndio maisha yetu ibadilike. Karibu sana baba. Nitafanya hivi ndio nifanye. Kalia tu kiti, ni kiti hainanga mtu, hii haikaliwangi na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata mtu mwingine ambaye anasema niko na idea ya kusonga mbele, ukaona kabisa hii idea akileta kwa meza inafanya kitu, na baada ya siku kidogo umefanikiwa. Alafu yule ambaye alitoka anarudi anamwambia hapa ni kwangu, aje kwako inakuwaje? Wewe umeleta nini? Huyu ameleta kitu, wewe umeleta nini?
Yeye ndo ameleta Mungu. Mungu ndiye ameleta. Mungu ndiye ameleta, si yeye.
Sasa wewe unakuja kusema hapo ni kwako? Hapana, hapana. Bwana Yesu asifiwe. So tuwaheshimu waume zetu, waheshimuni waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mambo yamekuwa magumu, hauoni hata shilingi ya Kenya, hata sura yake tu, mheshimu tu. Hujui kesho yake ni nini itafanyika. Hujui kesho yake Mungu ana milango gani anaenda kufungua kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani jana tumekuwa hapa na yule mlevi alikuwa hapa ati 26,000 na haribu haribu tu hivyo pesa tu inapotea potea hivyo. Hata mama yako mzazi hata haoni 50 bob. Yule ambaye anakulea kama mtoto ndiye anatumia. Baba, pombe ni nzuri, si ndio? Yaani 26,000 alafu nauliza sijui nitaenda kazi. Aje? Wakati umetumia hizo pesa ulikuwa unajua unaenda wapi? Alafu unakuja ati pastor akuombea uende kazi. Kama pastor mwingine angekuwa hapa, ningesema sasa toa 2,000 nikuombea urudi kazi. Ameona pesa 20, amesikia 26, huyu mtu anapata 26. Anamwambia yule mama nitumie kama 5,000 hivi ndio nimuombee njia yake ifunguke.
Hatuhubiri kwa sababu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sifanyi hii kazi kwa sababu ya mtu anilipe, na hakuna mtu ananilipa, na hata nikisema mnilipa hamtaweza kulipa hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme sasa, nikimaliza ibada natoka hapa na mshahara, mnaweza lipa? Hamwezi. So hii kazi ninafanya kwa yule ambaye amenipa uhai na aliyeniita kwa ajili ya kufanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha maisha yenu, Mungu aibadilishe historia ya maisha yenu, abadilishe maisha yenu mpaka nyinyi mshangae. Yale ambaye yalikuwa yanatamkwa mabaya kwenu, wacha iwe mazuri kwenu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yale laana ambaye yalikuwa yanasemwa yakitemwa mate, kuna mama ambaye anatema mate akizungumza mabaya kwa ajili yako. Wacha haya mate yafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi ambao kazi yao ni kulaani watoto kila mara. Kazi yao tu ni, yani kila ambacho kiko ndani ya kinywa chake ni kunena laana tu. Hakuna siku ashainena baraka kwa mtoto wake. Ni kunena tu laana, shida peke yake, taabu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unasema ya kwamba kesho mimi mtoto nikusaidie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nanyi watoto watiini wazazi wenu, watiini wazazi wenu. Hivyo ndio sheria ya Mungu inavyosema. Na baba akikuuliza kitu ama akuambie kitu kibaya, usijaribu na mdomo yako ukarejesha haya maneno kwake, kwa sababu ukirejesha tu hivi yanatimia kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna makosa, wewe hujakosea, lakini kwa sababu mzazi ana uchungu na akanena kitu mbaya kwako, na wewe ukasema hata wewe naye hata wewe naye baba ustahili, tayari yale maneno yanaingia kwako, kwa sababu baba ndiye aliyekulea na baba ndiye aliyekubeba kutoka ujanani mpaka vile alipokupata wewe. Leo hii wewe uko na nguvu kuliko baba yako, unamjibu baba yako ama mama yako, unamjibu kulingana na vile wewe unasikia kumjibu. Siku hizi wanasemanga, nani anajua Kiswahili ya hao watu wa Nairobi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna lugha ambayo siku hizi wanaongea ambayo mzazi hawezi jua anaongea nini. Kuna lugha ambayo hawa watoto wanaongea ambayo wewe huwezi jua na usikii ni nini wanasema. Wewe unaona tu wanaongea tu wanaongea tu, lakini ujue kuna maneno wanaongea kuhusu wazazi wao mbaya sana. Wakikutana mbinguni ndio utajua kuna kitu wanaongea mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtoto mdogo tu hivi anapiga mzee kama huyu yetu na anamnyonga kabisa ile mbaya. Nashangaa huyu mtoto kwani haogopi hata laana ama haogopi kufa? Yaani mtoto hataki kuchoka, hataki kufanya kazi ya kuchoka. Yeye anataka kazi ambayo iko tayari, apokee aweke kwa tumbo lake.
Naleta shukurani, naleta ibada na sifa mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Yaani mtu amemfanyia siku 27, yeye anataka na siku moja.
Bwana, umetenda mema Bwana, wema wako Bwana hauzoeleki.
Hiyo naye haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni kimbilio letu Jehova, msaada wetu ni imani wewe uliyezifanya mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo.
So tuwatunze watoto wetu, tulinde nyumba zetu, na watoto watii wazazi,
Naleta sifa Bwana, naleta shukurani Bwana, katika jina la Yesu.
na tutaitwa watoto wa Mungu, tutaitwa wana wa Mungu.
Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni tegemeo letu, msaada wetu Bwana ni wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakapotii hizo sheria, nasi tutaitwa wana wa Mungu, na Mungu atatubariki na atatuinua.
Tamalaki Bwana tena, tawala ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Yule ambaye alikuwa ombaomba leo, kesho anakuwa tajiri. Bwana Yesu.